Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitan rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Man kana fi hadhihi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma wa adalla sabilan. Alhamdulillah, alhamdulillah, lakal hamdu hatta tarda, wa lakal hamdu idha radita, wa lakal hamdu ba'da ridha. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi, warda Allahumma ala sahbihi wa man tamassaka bi sunnatihi wa tanahaja bimanhajihi ila yawm al-ba'th wan nushur. Amma ba'd. Waja Mwenyezi Mungu, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ambaye ni mpweke katika dhati na ni mpweke katika uwelede. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ya Uislamu, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote ambayo anayetuneemesha usiku na mchana. Mwenyezi Mungu anatueleza katika Surati al-Isra aya ya 72, aya ya 72 katika Surati al-Isra, yule ambaye atakayekuwa ni kipofu kwa haya, basi afahamu kwamba atafufuliwa siku ya Kiyama akiwa ni kipofu, na huyo ndio mtu ambaye aliyepotea. Hutuba yetu ya leo itatuama kwenye upofu. Hutuba ya leo itatuama kwenye upofu. Waja Mwenyezi Mungu, kipofu si yule ambaye aliyekosa macho, hapana. Hapana. Macho yanaona kitu kidogo sana, lakini mtima ndio penye kuwa macho yanaona mbali sana. Unaweza kuwa na macho lakini sione. Kuona sio kwamba tunaona magari yanavyopita ama majengo ama kuona tunavyohesabu mabilioni. Hapana, hapana. Hicho ni kitu kidogo sana. Lakini upofu mbaya ni upofu kwenye mtima. Na kwa hivyo mada yetu ya leo ni upofu. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni mpweke katika dhati, na nashahidilia ukweli wa shahada kuwa hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki ila mwenyewe Subhana. Pia kuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja wa Mwenyezi Mungu na ni mtume wake. Amma baadi, waja wa Mwenyezi Mungu, qad sa'alu al-Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah bisukhuriyya, wa kana al-masjid ya'ujju bil musallin, wa kana al-masjid ya'ujju bil musallin. Waliwahi kumuuliza Imam Ahmad bin Hanbal wakati msikiti ulikuwa umefurika, yeye ndo imam, msikiti umefurika, umejaa msikiti. Wakamuuliza swala la zarau na kejeli na kudunisha, kwa kumdunisha Imamu Ahmad, kama ilivyokuwa ada ya watu ambao wako kwenye njia ya Mwenyezi Mungu, wanachezewa shere sana. Bila msaada wake Mwenyezi Mungu mtu anaweza akakimbia msikiti. Swala la kejeli na la dharau, qalu takhayyal kam adadu almusallina ya imamana, Imamu wetu wewe, hebu fikiria hapa msikitini tuko watu wangapi? Tupe tueleze hapa msikitini, hebu kadiria, takhayal, hebu fikiria, kadiria hapa msikitini tuko watu wangapi? Na msikiti muzdahim bil musallina, msikiti umefurika, umejaa mpaka nje.
Wanamuuliza, hebu tueleze, humu msikitini mna watu wangapi? Faqala Imamu Ahmad la ahadun, wa kana almasjid malyan, msikiti umefurika, lakini Imamu Ahmad anasema mbona sione mtu hapa msikitini? Mbona sione mtu msikitini? Ala jamani, msikiti umejaa mpaka nje, mpaka msikiti umetapika. Imam, wewe unasema kwamba la ahadun fil masjid, wewe haumuone mtu msikitini? Faqalu lahu hal anta a'ma, wakamweleza wewe ni kipofu, uona upofu wewe ambaye hauoni watu waliojaa msikitini mpaka msikiti umetapika nje. Sikilizeni waja wa Mwenyezi Mungu, ndio hutuba yetu aliye natuama kwenye upofu. Imamu akawaeleza, mimi simuone mtu humu msikitini hata umoja, simuone. Akaanza faajabahum al-ama man yaghmad ainaihi an armila auja rasaha hamlu thaqil, kwamba kipofu ni yule ambaye anageuza uso wake. Kipofu ni yule ambaye anayegeuza uso wake kwa mjane ambaye kichwa kimechoka kwa kubeba mizigo mizito, lakini hana msaada. Huyu ndio kipofu. Wangapi tuliopo hapa msikitini? Wajane wangapi ambao wanapaza sauti zao mpaka kope zinaungua kwa shida na dhiki? Wangapi wajane? Wangapi wajane ambao wakati mjane anakuwa ni lazima alelewe na Waislamu, lakini tunashindwa kumuoa mjane, lakini tuko tayari kutembea naye. Waislamu, Waislamu, mjane ni dhamana kwetu. Mtu aliyofiliwa na mume ana haki ya kulelewa na Waislamu. Kuna mama mmoja hapa hapa mjini hapa, baada ya kuchoka, kichwa kinachoka kubeba mizigo mizito kichwani mwake. Kubeba mizigo sio lazima kwamba atatembea na kitunga cha viazi wala nini, hapana. Analala usiku mzima, anafikiria wanaye wataishije. Akona bora anende nikamuone aliyekuwa rafiki wa mume wangu, kwa kuwa mume wangu ndiye aliyemfunza kazi, na kwa hivyo nimechoka wanangu, nimechoka, nimechoka, miguu inauma, mwili umechoka kwa ajili yenu wanangu. Mimi nakwenda kumuona yule rafiki wa baba yenu, tuone kama hata anaweza kunipa msaada kidogo, basi hivi nilivyokuwa nauza hivi vitumbua, basi nione kama anaweza kuuza kitu kingine. Akamfuata yule rafiki wa mume wake, marehemu mume wake, kamweleza, ndugu yangu, shemeji yangu, mimi nakuja kwa shida, watoto wenu kule hali sio nzuri, na mimi nimechoka. Ona mwili wangu ulivyobadilika, mpaka najipaka mafuta sionekani kama nimejipaka mafuta, mwili umechoka. Nataka unisaidie, nataka unisaidie. Wala tansa alfadlu bainakum, msisahau wema mliofanyiana. Usimsahau mtu aliyekutendea wema, mtu aliyekupa glasi ya maji wakati ulipokuwa na shida. Hata umpe glasi 100, hata glasi 100, falmuradi alikupa glasi moja, uwe na hamu ya maji, ya kiu cha maji, basi huyu ni mtu wa muhimu sana kwako. Yule bwana akamweleza, mimi nitakuja nyumbani tuzungumze vizuri. Yule bibi kawaeleza wana kwamba yule baba yenu fulani leo anakuja hapa jioni, Nilikwenda kumzungumzia hali zenu na nini, ombeni dua, Mwenyezi Mungu anaweza katuletea nusura, kwa kuwa hali yake la baasabi, hali yake si mbaya. Yule bwana akaja jioni, bibi akaendelea kumhadithia naye akamweleza, nani nimekusikia, lakini pesa zangu mimi natoa kwa sharti. Hebu fikiria mtu ambaye mume wake ndiye ambaye aliyemfunza kazi. Watu wasipokumbuka wema, watu wasipokumbuka fadhila, mitima imejaa machafu na maovu, mitima imejaa ukatili, mitima imejaa dhulma, hatuna huruma. Aha, akamweleza sharti gani? Pesa zangu haziwezi kwenda bure. Sharti ni lazima wewe mwenyewe taifahamu. Kama uifahamu, hebu lala usingizi, alafu utajua mimi nataka kitu gani kwako. Ndio sharti kwa mtu ambaye aliyekufunza kazi. Naam, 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 naam. Huyu ni kipofu. Yule mama baada ya kuzidiwa akawa tayari kutembea na yule aliyekuwa ni mtoto wa kazi wa mume wake, na ile hali yule bwana alikuwa na ukimwi, alikuwa na ukimwi. Yule mama mpaka leo yumo ndani sababu ya ukimwi. Huyu mtu amemsaidia kitu gani? Hawa ndio ambao Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahullah anasema kwamba hawa ndio vipofu. Al-ama man tawajjaha lilqibla wa adara dhahraha liaitam walfuqara. Kipofu ni yule ambaye anawapa visogo mayatima na mafakiri. Watu wanashindwa kusaidia mayatima na mafakiri wangapi? Mtu unapomsaidia mpaka unatangaza kwamba bila mimi bwana, unafikiri angekuwepo yule? Hapana, Mwenyezi Mungu ndiye analea, sio wewe. Ni yule ambaye anageuza mgongo wake, anawapa kisogo mayatima na mafakiri, hataki kusaidia na hali uwezo anao. Hawa ndio huyu ni kipofu. Anaelekea kibla anasali, lakini mgongo wake anawapa kisogo mayatima na mafakiri. Amesali nini? Huyu ni kipofu. Al-ama man sajada lillahi wa takabbara ala ibadihi. Kipofu ni yule ambaye anadai kwamba mimi nimegeuza uso wangu na namsujudia Mwenyezi Mungu, lakini kiburi kwa watu wengine, anajitukuza na anajikweza mbele ya watu, anaona yeye ndio top, hakuna zaidi yake katika huyu ulimwengu. Na hasa kama Mwenyezi Mungu amemruzuka alfurushia kidogo, basi anaenea barabara nzima. Waja wa Mwenyezi Mungu, waja wa Mwenyezi Mungu. Ulimwengu, Organisation Mondiale ya Sante WHO pamoja na FNUAP ambayo ni fond ya Nations Unies pour les populations, wametuandikia ripoti kuwa kila dakika moja watu duniani wanakufa watu 106. Dakika hii moja watu 106 ndio wanakufa. World Death O'Clock, yani watu ambao wanayekufa ulimwenguni kwa dakika hii moja, dakika moja watu 160. Kwa mwaka mzima ni milioni 56 ambao wanayekufa. Kwa mwaka mzima ni milioni 56 ambayo duniani wanakufa.
Wewe na mimi, kwa nini mwaka jana bado tupo? Mwaka jana hatukuondoka. Kwa nini? Ni ujanja wetu? Ni kwa kuwa unadharau watu? Kwa kuwa unatembea barabarani kila mtu yoyote ule akuokope kwamba wewe kwa kuwa una mapesa na una maguvu? Hapana, hapana, ni wakati tu, ni wakati tu. Anaendelea Imamu Ahmad, al-ama man kana fi safi al-musallin al-awwal walakinahu ghaba an sufuf al-ji'a wa qawl al-haq. Kipofu, kipofu, kipofu ni yule ambaye yuko kwenye swafa ya mwanzo. Kipofu ni yule ambaye yuko kwenye swafa ya mwanzo, kila swala swafa ya mwanzo, lakini haumwone kwenye swafa ya kusaidia watu waliokuwa na njaa ama kusema ukweli. Swafa ya mwanzo sawa, lakini kwenye swafa za kusaidia mafakiri, kusaidia watu waliokuwa na njaa, haumuoni, haumuoni, haumuoni. Mpaka mwingine anakueleza, mimi nitamsaidiaje, mbona hajaja kuomba? Hapana, hapana, watu wa Mwenyezi Mungu, hapana. Kuna watu ambao wana njaa lakini wanajistiri. Asail wal mahrum, kuna wale ambao wanaomba na wale ambao wanakufa kiofisa. Ukimwona barabarani unasema huyu mtu hana shida, lakini hapana, ana matatizo chungu mbovu. Anaendelea Imamu Ahmad, hawa ndio ambao wamekosekana kwenye swafa za kusaidia watu waliokuwa na njaa na kusema ukweli. Watu wako tayari kubuni maneno, wako tayari kuvalia njuga maneno yasiyofaa wala yasiyokuwa na ukweli, mpaka watu wanashahidilia kwamba ni kweli bwana, hivi na hivi. Una ushahidi? Hawa ndio vipofu. Al-ama man tasaddaqa yawman wa huwa qadirun an yatasaddaqa dawman. Kipofu ni yule ambaye anayetoa sadaka siku moja, basi anatangaza ulimwengu mzima, ulimwengu mzima kwamba mimi huwa natoa sadaka bwana. Na ile hali ya kutoa sadaka dauman, yani anaweza kadumu kwenye kutoa sadaka, lakini anatoa siku moja au mara moja, au kimsaidia ufakiri au maskini, basi kwake inakuwa ni wimbo. Huyu ni kipofu kwa kuwa hajui kile anachokifanya, haoni yeye, kwa kuwa mtima wake hauoni. Al-ama man sama ani at-ta'ami wa lam yasum ani al-haram. Kipofu ni yule ambaye anafunga na jizuia kwenye chakula. Alhamdulillah, mwezi Ramadhani mpaka midomo inakauka, masha Allah, tunalewa kabisa, tunalewa kabisa kwa kusokula, lakini kwenye mambo ya haram ndio futari yetu na ndio daku yetu. Ima tunakula futari ya haram au tunakula nyama za wenzetu kwa kuwateta na kuwasengenya mwezi wa Ramadhani. Huyu mtu ambaye aliyekuwa na hiyo sifa ni kipofu, hata kama atafunga, lakini huyu ni nini? Ni kipofu. Imamu Ahmad anaendelea, al-ama man tafa bait al-haram, man tafa al-bait al-haram wa nasi an yatufa hawla fuqara yamutuna kulla yawmin min shiddati al-ghawz. Kipofu ni yule ambaye anayetufu Kaaba, yule ambaye anayekwenda Makka, anatufu nyumba tukufu, lakini anasahau kutufu kuwatembelea mafakiri na maskini na wajane, anashindwa. Kaaba anakwenda anazunguka, mashaallah mashaallah mashaallah, akija hapa tunampa jina la uhaji na nini, lakini mafakiri anashindwa kuwapitia. Watu ambao wanayekufa na njaa usiku na mchana, mtu anashinda hajua atakula nini.
Watoto wanalia, lakini wewe unachukua pesa, uko tayari kuharibu nyumba ya ndugu yako Muislamu kwa kutumia pesa zako. Wangapi wajua Mwenyezi Mungu ambao wanawatembelea watu waliokuwa na njaa? Ukiwa na franka 5,000 unajua humu ndani mna franka 2,000 za yule fakiri, yule mtu ambaye anayelia njaa na wanaye. Anaendelea Imamu Ahmad, al-ama man rafa al-adhan wa lam yarfa abawayhi au man rabbahu fi waqti shidda. Pofu, kipofu ni yule ambaye anapandisha sauti kwenye adhana, kwenye mimbar, Allahu akbar, Allahu akbar, anapandisha sauti kwenye ya adhana kwenye mimbar, lakini hajawapandisha wazazi wake. Ana uwezo wa kuwapandisha wazazi wake, lakini wazazi wake hajawapandisha kwa kuwasaidia mpaka watume mjumbe, mweleze mwanangu, njaa inataka kuniua, mpaka mke wake atoe amri kwamba mpelekezi ndogo hivi. Na wewe unakubali wewe kwa baba yako na mama yako sababu ya mwanamke. Ukifa leo, ukifa kesho, mwanamke anaolewa na mtu mwingine. Baba yako, mama yako atakwenda wapi? Wewe ukifa mwanae, watapata mtoto mwingine kama wewe? Hapana. Na yule mwanamke ataolewa na mtu si ajabu anayempenda zaidi yako wewe. Hawa ndio vipofu, hawa ndio vipofu. Al-ama man salla wa sama thumma ghasha fi bai'ihi wa shiraihi. Kipofu ni yule ambaye anaswali. Kipofu ni yule ambaye anaswali, anafunga, alafu anachakachua katika kununua kwake na kwenye kuuza kwake. Yaani anafanya illa, anasondeka. Hii spare anakupa viapo, hii ni safi kabisa, hii ni original, kumbe anachakachua. Unakwenda kununua kilo moja ya maharagwe, kumbe unapata ni nusu na robo. Unakwenda kununua maziwa, basi wanakujazia maji. Ni mtu ambaye anasali na anafunga, lakini anawafanyia illa, ghashya fi bai'ihi wa shiraihi, anachakachua katika kununua kwake na kwenye kuuza kwake. Hawapo katika Uislamu, si tumejaa mpaka baadhi ya Waislamu wanakueleza bora ununue kitu kwa kafiri badala ya Muislamu. Hebu sifikirie, bora ununue kitu kwa kafiri badala ya Muislamu. Muislamu ataanza kuapia hapa na kumsalia mtume na nini na nini na ghasia, unasema masha Allah, lakini nenda kupima kama ni kilo basi ni nusu na robo. Muislamu huyu anasali, Imam Ahmad anatueleza anaswali na anafunga. Haya, alama man qama baina yadi llah wa qalbahu yahmil huqdan wa kurhan wa bughdan wa ihtiqaran liikhwani almuslimin. Kipofu, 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 kipofu ni yule ambaye anayesimama hapa, unamwona amenyenyekea sana kabisa, amenyenyekea kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu, amenyenyekea masha Allah, lakini mtima wake, mtima wake, mtima wake umejaa hikdi, chuki, wa kurha na ubaya, wa bughdha na kuwabughudhi watu, wa itikara na kudunisha watu, kuwadhalilisha watu.
Ndugu zake Waislamu. Hayapo? Hayapo Waislamu? Hayapo, yamejaa baina ya Waislamu. Hawa ndio vipofu ambao mitima yao haina kazi. Wana macho ya kuona lakini mitima yao haina kazi. Al-a'ma man kana hunaka infisamu baina ibadatihi wa akhlaqihi wa muamalatihi. Kipofu ni yule ambaye vitu vitatu havifanane. Kwanza, ibada zake hazifanane na tabia yake, alafu na tabia yake haifanane na vitendo vyake. Ibada iko kwake, tabia ziko kwake, vitendo viko kwake. Na ili hali hivi vyote ibada, mazao ya ibada ni kuwa na tabia nzuri, alafu pia na matunda ya ibada na malezi na tabia nzuri ni vitendo vizuri, kuishi na watu vizuri. Ndio maana mara nyingi mtu asikueleze kwamba huyu kijana wangu nataka amuoe binti yako ni mtu wa msikitini sana. Nani aliyekueleza hivi kwamba ni mtu wa msikitini sana na kwa hivyo ana haki ya kuoa binti yako kwa kuwa tu anaingia msikitini? Hilo tu, hilo tu, hilo tu. Waja Mwenyezi Mungu, hilo tu? Hapana. Chunguzeni, ujifunze, kweli anaingia msikitini? Tabia zake zinaendana na mtu ambaye anaingia msikitini? Vitendo vyake vinalingana na tabia yake na tabia ya mtu ambaye anaingia msikitini? Na kama ni tofauti, basi jua huyu naye ni kipofu. Al-a'ma man salla wa sajada wa sama wa huwa yunasiru dhalama. Hawajazungumza hapa, Imamu Ahmad hajatueleza kipofu ni yule asiyofanya ibada. Zile ibada tulizozoea. Anazungumza Imamu Ahmad, kipofu ni yule ambaye anayeswali na akamsujudia Allah na akafunga, wa huwa yunasiru dhalama, na huko ananusuru dhulma. Mtu mchafu, mtu muovu unamkumbatia wewe. Mtu ambaye hana adabu anakosea watu adabu, wewe unamkumbatia na unampongeza. Mtu anatembea na mke wa mtu, jamii inampongeza na kumpa sifa kwamba huyu ni mwanamume. Mtu anatembea na mke ambaye yeye kwake ni mtoto, alafu ulimwengu unapongeza tena, ule mzee unamkomesha. Ndio Uislamu huyo? Yaani watu waovu ndio wamekuwa kama vile ni wanamume wenye kuwa na heshima katika jamii. Al-a'ma man salla wa sama wa yadahu mulattakhatan bidami almuslimin, bidima almuslimin. Kipofu ni yule ambaye anaswali na anafunga, lakini mikono yake imejaa machafu, imejaa damu za Waislamu, imejaa maovu. Mtu achelee kufanya madhambi, wala mtu haogopi kwamba hili ninalofanya hili ni dhambi mbele ya Mwenyezi Mungu. Watu wanarubuni wake za watu, na mwanamke yuko tayari kuacha ujumba wake kwamba anakokutana na mtoto mdogo, mtu wa miaka 53 anakutana na mtoto wa miaka 30, 35. Atampeleka wapi? Atampeleka wapi? Na watu katika jamii wanapongeza, wanasema naam, we mtoto wewe una nguvu kweli, na umemweza yule mama. Na yule mama naye anajifanya kwamba nafaharika. Utafaharika siku ngapi? Siku ngapi? Siku ngapi? We mtu wa miaka 53 na mtoto wa miaka 30 atakuoa?
Anacheza sinema. We ni msanii, we mama. Na ndio maana siku hizi pametokea maradhi, sio maradhi ya kuambukizwa, hapana. IMS wanatufunza pana maradhi ambayo yametokea hivi sasa kwa kuwa ni mke wa mtu 1 kwa 100, 1 kwa 10 ndo anaweza kuwa na hawara mmoja, mke wa mtu. Mke wa mtu anaweza kuwa na wahawara 4 mpaka 5. Hao tena wamama wa Kiislamu. Mpaka baadhi ya vijana wanafikiria bora kwenda kuoa makafiri badala ya kuoa Waislamu. Waislamu wamekuwa ni walevi wakubwa. Mama zetu wanavuta bangi. Hajistahi kwamba huyu ni mtoto wa miaka 30. Anaachana na ujumba wake, anadai kwamba ujumba wa binono na shuu bora ni kwa kijana. Na wazazi wake, mama yake mdogo anamweleza, wewe binti yangu, mi mama yako sijaitwa, mi mama yako mdogo sijaitwa kwamba mimi ni bibi, wewe mwanangu ndio unaitwa bibi. Yaani anamfunza nini mama yake mdogo? Anamfunza nini? Kipofu ni yule ambaye anasali lakini hana aibu, hana kinyaa cha kufanya madhambi, yuko tayari kufanya dhambi lolote lile, yuko tayari, anaweza kumleta mwanamume ndani na mume wake kwa chumba kingine. Muislamu huyo, mwanamke wa Kiislamu. Haya maradhi yanatokana ya kuwa mayai ya uzazi, kila mtu, sisi sote tuliopo hapa, kila mmoja ana kode ya mayai ya uzazi. Manii yana kode. Manii ni kama hapa kwenye thinga hapa, hatuwezi kufananisha hapa na mtu yeyote, hata baba yako, hata mzaliwe mapasa. Na manii yetu yana kode, yana namba special. Sasa hebu nielezeni, manii ya wanaume watano ambao wanakutembelea wewe mwanamke, yaani mwanamke wa Kiislamu amekuwa kama vile ni beseni ya kujaza maji kwa kutembea na wanaume watano kwa siku, mume wake bado. Haya manii yanapoingia mle ndani, sehemu ya mwanamke ni sehemu tukufu, ni sehemu ya heshima, ni sehemu iliyohifadhiwa, sehemu ambayo ni vigumu sana bakteria kuingia, kwa kuwa pana kitu ambacho kinaitwa acid, mkiswahili kinaitwa magadi, ambayo yanalinda ile sehemu tukufu. Lakini sasa ile aside inazidiwa. We mayai ya uzazi, manii ya watu watano kila siku, ile asidi itafanya kazi? Haifanyi kazi. Ndio pametokea maradhi ambayo hayaambukizwi, lakini wanawake wanayo, na wengi hivi sasa statistiki wanasema kwamba wanawake wa Kiislamu ndio wana hayo maradhi, na pia kwa kupimwa ukimwi ni kwamba wanawake wa Kiislamu ndio wengi kuwa na ukimwi, na ukimwi umeenea sana katika vijiji vya Kiislamu. Al-ama man akhadha min ad-dini ba'dahu wa taraka ba'dahu. Kipofu ni yule ambaye anayechukua nusu ya dini na nusu nyingine akatupilia mbali, akasema mimi nitafuata hivi, mashekhe wetu vijana wetu wanatoleza hili ni hivi, wewe unachukua uamuzi. Hapana, mimi nitafanya hivi, nitafanya hivi. Yaani yeye ana uamuzi. Mwenyezi Mungu anasema hivi, yeye anasema mimi nitachukua nusu bwana, pasenti 50, pasenti 50 nyingine Mungu anajua kule. Huyo ni kipofu, huyo ni kipofu. Kina mama kwenye mirathi, kama kuna mtu ambaye aliyepewa thamani ndani ya Qur'ani na Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi ni mwanamke. Lakini wanawake wa Kiislamu mmejivua, mmekuwa watu wa maajabu. Niqabu mnakwenda nazo kwenye madanguro. Alama man salla walam yanfaa bisalatihi, kipofu ni yule ambaye anayesali lakini swala haikumsaidia kitu.
Ni yule yule, ni yule yule. Hawamwogope Mwenyezi Mungu, hana kile anachochelea na nini, mikono yake haina kinyaa cha kufanya madhambi, fikira zake zimechafuka. Mtu unaswali lakini swala haikusaidie kitu. Unasali miaka 10, miaka 20, miaka 30, wewe ni ule ule, tabia ni zile zile, mfumo ni ule ule, mwelekezo wako ni ule ule, ikiwa mwanaume au mwanamke wa Kiislamu. Huyu ni kipofu, haoni. Al-ama man khababa imraa ala zawjiha, kipofu ni yule ambaye aliyemchafua mwanamke kwa mume wake, yani amemharibu mwanamke mpaka mwanamke anamchukia mume wake, anamkataa mume wake, mpaka anadai kwamba huyu jumba vinono na shumi siwezi kukaa hapa. Mtoto mdogo wa miaka 30 au mama yake, mama mdogo anamweleza mwanaye kwamba wewe wanakuita bibi, mi mama yako sijaitwa bibi. Ina maana anamfundisha nini? Kwamba kule unakokaa hapafai. Ni mwanaume ni mwanamke ambaye atakayemharibu mwanamke kwa mume wake, huyu ni kipofu. Siku moja hapa hapa Usumbura, mama umoja wa Kiislamu, tena anavaa vizuri, anapendeza kabisa jamani, na nini na ghasia, akamwona mtoto wa mume wake hapa hapa mjini hapa pale mbele ya soko kubwa. Mtoto wa mume wake alikuwa anatoka kwenye kutafuta shughuli. Yule mama alipomuona akamwita, fulani, hebu njoo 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 njoo. Mama mdogo, na wapi saa hizi? Akamuuliza, hapana, njoo twende kula pirogi. Yule kaka yangu wa Ulaya amekuja, na kwa hivyo twende kula pirogi, tutapata kule msosi mzuri. Unajua tabia za wanawake tena. Na huyu binti na yeye akaandamana na mama yake mpaka kula pirogi. Walipofika kula pirogi, kaka mtu alikuwepo, lakini alikuwa na shughuli zake. Si unajua tena hao wa vakansia wakija, sisi walala hoi, si ndio wengine tunakuwa mabodyguard, ama sio? Ile tupate kaifia kidogo. Mtu anakubali kudhalilika, mpaka mtu anakubali kuwa ni kazi yake kwenda kumtafutia wanawake. Hao vijana ambao wanayetoka nje, zile pesa zao na hali waliokuwa nayo wangenusuru Uislamu. Hapa Kumiruari, unajua wanajenga zile nyumba ni watu gani? Si vijana ambao wako Ulaya wakisaidizana na makanisa. Sisi Waislamu tunajenga wapi? Sheikh, kuna watu ambao mnashirikiana nao wa kutoka Ulaya kujenga kitu cha maendeleo. Yule mama kufika pale, yule kaka yake akawa na shughuli. Kumbe yule mama alikuwa na habari kwamba kuna mtu ambaye anayemtafuta atakuwepo pale, alafu ndio azungumzie mambo yao mbele ya mtoto wa mume wake. Hebu fikirieni kitu kama hicho. Alipofika pale hakumkuta yule ambaye aliyekuwa anamlenga, akamkuta rafiki wa mume wake ambaye huwa anampokea sana mwezi Ramadhani, wanafuturu pamoja. Ina maana yule mama anamfahamu yule rafiki wa mume wake, amekaa pale kwa kuwa wanafuatilia majengo ya hawa vijana. Pakawepo mwingine pale ambaye amekaa, yani yule mama na mtoto wa mume wake na yule rafiki wa mume wake yuko pale kula piroge, alafu na mpambe mwingine ambaye anamsubiri kijana ambaye anayetafutwa na yule mama, mke wa mtu. Kaka yake yuko katika mishe zake za simu. Yule mama kazi yake ikawa kuuliza, mbona fulani hajaja? Mbona fulani hajaja? Huyo kijana wa miaka 35, ye huyu mama zaidi ya miaka 53. Tunatoka wapi? Tunakwenda wapi? Huyu mama atafunza nini watoto wake? Au wajukuu atawafunza nini? Ndio jamii yetu ilivyo sasa hivi ya Kiislamu. Mbona jamaa hajaja? Umpigie simu, anamweleza yule mpambe. Yule rafiki wa mume wake amefura kwa tabia za yule mama anavyouliza na kujifanya kwamba yeye ni mtu wa kawaida, yeye ni mtu ambaye yuko huru. Mke wa mtu.
Tena anaelewa na mtu mwenye kuwa na heshima zake. Yule kijana ambaye ni mpambe akamweleza, bwana, huyu jamaa unayemuuliza naona leo sijui kama atatokea, lakini katika mazungumzo yake aliwahi kunieleza kuwa ni kwa kuwa anamheshimu mume wako. Mume wako ni mtu ambaye anayejiheshimu, lakini bila hivyo angekuwa ameshapita tayari, mngekuwa mmeshatembea. Nitegeni sikio, mngekuwa mmeshatembea. Yule mpambe anamweleza, na mtoto wa mume wake wako pamoja, na yule rafiki wa mume wake yuko pale. Sikieni jibu la mwanamke, sikieni jibu la mwanamke. Alimueleza akamjibu, basi kuwa na mume wangu ndio itabadilisha nini? Itabadilisha nini? Yaani ni kwamba niko tayari. Mtu wa zaidi ya miaka 50, mama wa Kiislamu, na ni haji juu yake, hajati. Yoyote yule ambaye atakaye mharimu mwanamke kwa mume wake, ikiwa ni mama, ikiwa ni baba, ikiwa ni mwanaume yoyote yule, basi ajue kwamba huyu ni kipofu, haoni. Anaendelea Imamu Ahmad bin Hanbal anasema, al-a'ma huwa alladhi la yuridu an yakuna kayusufi ma imraati al-aziz, kwamba kipofu ni yule ambaye hataki kuwa mfano wa Yusufu kwa mke wa mheshimiwa wa Misri. Mke wa mheshimiwa wa Misri Zulaikha alimtamani Yusuf, lakini Yusuf akamweleza, hapana, mimi siwezi kufanya kitendo hicho wakati huyu mume wako ameniheshimu, amenitukuza, ameniheshimu na amenitukuza, siwezi nikafanya kitendo kama hicho, hata kama ni dhambi, lakini mimi siwezi kufanya kitendo kama hicho kwa mume wako, kwa mke wa mtu. Wangapi watoto ambao tunaowalea ambao wanatembea na wake zetu? Wangapi? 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 Unamlea wewe, anakula ugali wako pamoja na watoto wako, unamnunulia suruali na nini, lakini kesho anatembea na mke wako. Ndio sababu kwa kuwa wanawake wanapo hivi sasa ndio wana kazi ya kutongoza, tena wanawake wa Kiislamu. Kwa kuwa wanawake wanasoma sana, anatizama kwa mbali mtu ambaye hajiheshimu kiakili, ndio anamtongoza. Ama mtoto mdogo ambaye anataka kucheza, yani anataka kucheza sinema na hili mama, yani aone hili zee likuaje, na wewe unajidai kwamba mimi watoto wadogo wadogo, mimi watoto wadogo wadogo, wakati wanakuchezea shere. Yusufu alimweleza mwanamke kwamba mimi siwezi hilo jambo. Surati Yusuf ni sura ya societe, ni sura ya jamii. Mtu atakapoisoma surati Yusuf atakuta majibu yote ya jamii. Mtoto mdogo hawezi kumtongoza mtu wa miaka 50. Mtoto wa miaka 30 hapana, hapana. Au mfanyakazi amtongoze patroni wake, hapana. Lakini wanawake ndo wanaanza. Kila akijifanya anapita mbele ya mfanyakazi, anashika sehemu zake za siri, anamwambia nisamee, nisamee, mkono umecheza. Inna kaidahunna adhimu. Waja Mwenyezi Mungu. Na kwa hivyo albiru la yubla wa dhambi la yunsa wa dayani la yamut, imalu ma shi'ta kama tadinu tudan. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwa almuhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tanahaja bi sunnatihi. Yaqulu subhana ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Allahumma salli wa sallim ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma taqabbal minna innaka anta samiul alim waghfir lana innaka anta ghafurur rahim. E ya Allah, tupokelee swala yetu ya Ijumaa. E Mwenyezi Mungu, tupokelee maombi yetu. E Mwenyezi Mungu, tupe wasa katika familia zetu. E Mwenyezi Mungu, tuepushe na wanawake wa fitna. E Mwenyezi Mungu, tuepushe na wanawake wa fitna. E Mwenyezi Mungu, tupe wake wema ya Rabbal Alamin, wake ambao watakayetufunza mapenzi, wake ambao watakayetuliwaza wakati tunapokuwa na vilio, wake ambao watakayetupepea wakati tunapokabiliwa na matatizo. Mwenyezi Mungu, tupe wake wema, usitupe wanawake wa fitna, usitupe wanawake wa fitna ambao tutakayofika kwenye njia panda basi wanatueleza kwamba bye bye, si tunakwenda na vijana wadogo. Mwenyezi Mungu, tuepushe na wanawake wa fitna, na utupe kizazi cha kheri, na utupe nguvu za kushukuru. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad. Aqimus sala